Education.
Na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ameitaka serikali kuu kupunguza kampuni zilizoidhinishwa kutengeza vileo nchini ili kuzipiga jeki juhudi za kupambana na vileo bandia mashinani. Kahiga ambaye amezungumza alipozindua kamati 7 za udhibiti wa uuzaji vileo katika maeneo bunge yote 6 katika kaunti ya Nyeri chini ya sheria mpya ya pamoja ndani ya kaunti zote 5 za eneo la kati, amesema utengezaji pombe usipodhibitiwa utalemaza juhudi za vita hivi vilivyoanzishwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Maeneo ya Rirung'u na Chaka katika kaunti ya Nyeri yamelengwa pakubwa kwa kuhusika na utengezaji na ubugiaji pombe haramu.
Kwa sasa tunasema kwa sababu tatizo la unywaji wa pombe, vileo ambavyo havijapitishwa na KEBS au idara zinazostahili kuwa zikipima, ndizo tunazo vita nazo, lakini hatuna vita na muuzaji wa pombe halali. Pombe haramu ndizo zinatutatiza katika kaunti. Najua kama Tetu kumekuwa na matatizo, watu wetu vijana kunywa na kujinyonga kwa sababu maisha yamewaendea mrama.
Kamati hii watakuwa wanatumia intelligence ili kuweza kuruhusu na kupeana leseni kwa nini eneo lolote lile ambalo litakuwa linauza hivi vileo. Wale ambao ni wahusika pale, tunataka kuwaambia kwamba tunawaangalia na tunawafuata na tunahimiza watu wetu, kama huna uhakika na ule mvinyo ambao unatumia, hebu tafadhali mtu asijihusishe nao, kwa sababu afya yako ni ya muhimu na afya yako ni jukumu lako.